Dozen Selection.
Diaje ni vipi? Karibu sana DS, karibu sana Dozen Selection. It's another beautiful day. Kama kawaida, mimi ni Vance tu na niko hapa right now kuja kudrop na story kibao tu ambazo zimebreak internet in and out of Tanzania, au sio eh? Nikurudishe mwaka jana 2019, ule mwaka ulikuwa na vibweka na michongo mingi sana kuhusiana na sanaa ya bongo. Kikubwa zaidi ni kwamba kundi kubwa na maarufu sana hapa Afrika Mashariki, Tanzania, The Mafik, walikuja front kwenye media na tulipiga nao story hapa Dozen Selection wakiprove kwamba walifukuza management yao yote ya King Music na walikuwa wamebaki wenyewe, lakini sasa hivi wamebaki wawili tu kutokana na msiba wa rafiki yao ambaye alikuwa ni mwanakundi mwenzao ambaye alikuwa anaitwa Mbalamwezi. Sasa katika watu ambao walitajwa na Hamadai pamoja na kundi lake kwamba wamefukuzwa King Music alikuwa ni Shetta, na tulikuja kupiga story tena na meneja wa Aslay ambaye anaitwa Chambuso aliyekuwa kwenye orodha ya watu ambao walitimuliwa pale King Music. Lakini cha kushangaza kwamba ukubwa ni dawa, Waswahili walisema hivi. Shetta, mmoja kati ya wasanii kutoka hapa nchini Tanzania ambao wana followers wengi na wanaopiga madili mengi sana, amekuja front kwenye akaunti yake Instagram na kuonyesha moyo mweupe kabisa na kuposti ngoma mpya ya msanii huyu wa Bongo Flava kutoka kundi la The Mafik, jamaa anaitwa Hamadai na ngoma yake inaitwa Zabwa, au sio? Na kwenye caption ya short video ambayo ameiposti kwenye akaunti yake Instagram, Shetta amesema moja kati ya wasanii kutoka Tanzania ninayemkubali ni huyu hapa, akamtagi pale Hamadai akasema Chali amekuwa talented sana, official Hamadai, na ametaja pale ngoma yake inaitwa Zabwa. Sasa nimenukuu yale maneno ambayo alisema meneja wa Aslay ambaye anaitwa Chambuso kwamba hao ni watoto, waache wazunguke, aidha watarudi nyumbani one day. Big time sana kwa Shetta, endelea kusubscribe kupitia YouTube channel yetu Dozen Selection na ucheck na sisi kwa more updates ambazo zitakuwa zinatupiwa hapo za kiburudani.